PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipatia nafasi. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyenijalia uzima na mimi kuweza kuchangia mpango siku ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze kamati kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, kamati ya bajeti. Wamefanya kazi kubwa sana kwa uzalendo kwa ajili ya taifa letu. Tunawapongeza sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza na matumizi bora ya rasilimali za nchi tulizonazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza na Ziwa Victoria na Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, maziwa yote mawili tunashare zaidi ya nchi moja. Lakini pamoja na kwamba ndani ya ziwa kuna vitu vingi ikiwemo maji, ikiwemo samaki, dagaa na vitu vingine vingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza na mfano wa Ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika, pamoja na kwamba leo kwenye mpango tunazungumzia upatikanaji wa maji mjini, malengo ambayo hayajafikiwa toka tulipoanza kutengeneza mipango yetu. Lakini kwenye mpango nilitegemea kuona ni namna gani serikali imejipanga kutumia maji hayo tulionayo kuenda kutatua changamoto za maji kwenye taifa letu. Sijaona kwenye mpango. Mmezungumza kidogo sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo ambayo fedha inatumika vibaya ni maeneo ambayo watu wanakwenda kwa ajili ya kufanya survey ya kutafuta maji. Zinatumika fedha nyingi, wanaacha mashimo tu kule. Lakini kuna vyanzo vya uhakika ambavyo ni Ziwa Tanganyika na Ziwa Victoria. Hatujaona mpango ukionyesha hasa kwamba wamewekeza fedha kule ili kufikia malengo ya kupunguza changamoto ya maji vijijini na mjini. Lakini ukiacha swala la maji tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la uvuvi. Wanaweza wakatumia Kongo, wanaweza wakatumia Zambia, wanaweza wakatumia Burundi. Tunapozungumza namna ya kuongeza pato la taifa, ni lazima tuwawezeshe wavuvi wetu waweze kuvua kisasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuwawezesha, lakini bado lazima tuondoe sheria kandamizi zinazowakandamiza wavuvi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunategemea tunapozungumza kuongezeka kwa pato, tutengeneze mazingira rafiki yao watu ambao wanatakiwa kuongeza pato la taifa. Leo pamoja na kwamba nia njema ya serikali ya kuondoa uvuvi unaoitwa uvuvi haramu, tukachoma vile vifaa, lakini lengo ni kuongeza pato, tukawachomea vile vifaa walivyokuwa navyo ambavyo walikuwa wanaongeza pato kupitia hivyo vifaa vinavyoitwa haramu, lakini tukawaacha bila hivyo vifaa. Mkumbuke wale samaki na dagaa hawajui kwamba hapa ni Tanzania au ni Kongo. Kwa hiyo badala ya kuwasaidia wavuvi tumewatia umaskini. Nilitegemea kwenye mpango tuseme tumejipanga namna gani kwenda kuwaondoa wale wavuvi ambao waliondolewa vile vifaa ambavyo vilikuwa inaitwa haramu, kuwapa vifaa halali ambavyo ni vya kisasa, ili tukaingia kwenye competition na nchi hizo nyingine ambazo tunashare Ziwa Tanganyika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana kwenye mpango huu, kwa kuwa tunajua kuna fedha zinapatikana kwenye uvuvi, tutafute namna bora, kwanza zikiwemo meli za kisasa, kwa kuwa tunashindana, tuko kwenye ushindani. Lazima tutengeneze mazingira rafiki, tukiamini kwamba kweli malengo ambayo sisi tunatarajia tumeonyesha kwa mifano kuwasaidia wavuvi wetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya ziwa, ukiangalia Ziwa Tanganyika, ukiacha maji na uvuvi, kuna swala la mafuta. Kwenye mpango hapa nilitegemea nione mmejipanga namna gani kuvuna yale mafuta ya Ziwa Tanganyika ambayo yangesaidia kuongeza pato la taifa letu. Tumezungumza kidogo tu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo ambayo hatuwezi kuwa na vyanzo vile vile.
Kuna rasilimali ambazo tunazo lakini hatujazitumia kama inavyotakiwa. Mungu ametujalia maziwa kama hayo yapo, lakini hakuna mipango ambayo inaonyesha kweli namna gani tumejipanga kutumia rasilimali hizo kuweza kusaidia taifa letu, ikiwemo swala la Ziwa Tanganyika na Ziwa Victoria. Nimezungumza mara nyingi na leo nitaendelea kusema bado hatujatumia inavyotakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini ndani ya hayo maziwa mawili bado kuna swala la mipaka. Yaani wavuvi wanapoingia ili wakachukue mazao yao yaliyopo mle ndani, kwa maana ya samaki, wanaambiwa kuna sehemu ambazo ni za hifadhi. Ukiangalia kwenye mpango hakuna sehemu wamesema wanaweka kiasi gani kwenda kuweka mipaka, kwa kuwa hakuna alama yoyote inayoonyesha kwamba hapa ni mpaka. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, toka wameanza kusema hayo maeneo ni hifadhi, hatujawahi kuambiwa kwenye hifadhi hiyo hao samaki wamefika wangapi, zaidi ya wananchi kukamatwa na kupewa adhabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakwenda kwenye jambo jingine kwa sababu ya muda, matumizi bora ya ardhi. Na kabla sijafika huko, tunatambua nia njema ya wale mawaziri tume iliyoundwa kwenda huko kupitia mipaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maeneo ambayo leo, kwa sababu kwenye mpango hapa Mheshimiwa Waziri ametuambia idadi ya watu inavyoongezeka, na kwa neema ya pekee wanawake wanaongezeka kwa 51% alivyotusomea hapa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kama idadi inaongezeka, tuitegemea kwenye mpango watuambie, kwa sababu ardhi iko pale pale na idadi ya watu inaongezeka, kuwe na mpango maalum kwa ajili ya kuongeza maeneo kwa ajili ya uzalishaji. Kuna maeneo yamewekwa hayana faida yote, hakuna hata mdudu unaweza ukatembea mchana asubuhi kwa kukutana naye, lakini wananchi wangeongezewa hayo maeneo, wangeongeza uzalishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo kuna haja ya serikali kuwa na mpango maalum wa kupitia angalau kila mwaka kuangalia maeneo ambayo hayana sababu ya kuwa mapoli tengefu, warudishiwe wananchi ili waendelee kuzalisha na waongeze pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapozungumza kuna maeneo ambayo yamekuwa na migogoro mara nyingi, hifadhi na wananchi. Lakini pamoja na kuwa hifadhi, lazima tujue hivi wanyama wale wako wangapi, wanaingiza kiasi gani, na ambao tungeweza kuwapa wananchi wangeingiza kiasi gani kwenye pato la taifa. Leo hatuwezi kuwa tunazungumzia mipango ambayo tunathamini pekee wanyama alafu tukawacha wananchi, na tunajua kweli idadi inaongezeka na ardhi iko pale pale. Kama kweli tunategemea matokeo chanya, ni lazima tuwe na utaratibu maalum wa kuongeza maeneo kwa ajili ya uzalishaji wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini hapo hapo kwenye matumizi bora ya ardhi, hapo lazima tuzungumze tumepima eneo kiasi gani kwa ajili ya kilimo. Tumezungumza kwamba hapa inasaidia pato la taifa 26%. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tulitegemea kwenye mpango hapa mtuambie mmetenga kiasi gani kwa ajili ya kwenda kuongeza kwenye vyuo vya utafiti. Hatujaona hapa. Kwa hiyo hakuna swala lolote ambalo linaonyesha kilimo ni kipaumbele. Ni lazima tuone kwenye mpango hapa, kwa sababu huwezi kuboresha kilimo wakati hujaweka fedha kwenye utafiti. Lazima tutafiti tujue. Na ukimaliza kwenye utafiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima fedha itengwe kwa ajili ya kupima udongo. Leo mnatuambia kuna mazao ambayo soko lake ni gumu, lakini mnapokuja na mazao mbadala lazima ardhi iwe imepimwa kwamba udongo huu unafaa kwa ajili ya zao hili. Kama tujapeleka fedha kwa ajili ya kupima udongo, hakuna kilimo hapo. Na lazima mjue kwamba hivi tunaposema kilimo tunazungumza kitu gani. Kuna swala la kupima udongo, kuna swala la pembejeo. Mimi nishukuru tu kwamba kuna fedha hizo zimetolewa kwa ajili ya kujenga madarasa. Ni jambo jema sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, miongoni mwa maeneo ambayo watu wake wameathirika ni pamoja na wakulima wa nchi hii, kwa sababu nchi ambazo walikuwa wanazalisha mbolea na wao walikumbwa na janga hili. Kwa hiyo bei imekuwa kubwa ya mbolea. Tulitegemea kipaumbele cha kwanza mngepeleka kuweka ruzuku kwenye pembejeo ili Watanzania na wao huwezi kumpeleka mtoto darasani, Mheshimiwa Waziri, ukampeleka darasani wakati hajala, lazima ale chakula ashibe ndio aende huko darasani. Kwa hiyo tunategemea kwenye mpango hapa mtuambie mpango wa serikali pamoja na slogan ya awamu ya 5 ya serikali ya viwanda, lakini viwanda vingekuwepo hapa vingezalisha mbolea, mbolea ingezalishwa Tanzania, bei ingekuwa nafuu na ingeweza kumsaidia mkulima wa nchi hii. Lakini kwa mazingira yote yale, tunaomba busara ile iliyotumika kwenda kwenye madarasa ni jambo jema na mimi nakubali, lakini turudi kwa hawa wakulima ambao hiyo 26% na nikueleze tu ni wakulima wa mkono, na kama nia ni njema kwenda kumsaidia mtu huyu, ni lazima tuonyeshe hiyo nia njema ya kumsaidia mkulima wa kawaida kabisa. Ruzuku ni lazima.
Na mimi niseme tu, serikali iliyopewa dhamana ni lazima muangalie namna ya kuwasaidia hawa wakulima. Yaani hii sio favor. Lazima tujue kwamba tuna dhamana ya kuwasaidia wakulima wa nchi hii. Na lazima tujue, Mheshimiwa Mwenyekiti, athari ya hili jambo. Huu ni mwezi Novemba. Na kama ni Novemba, wakulima wa nyanda za juu kusini zaidi ya mikoa 7, huu ndio mwezi wa kupanda, mbolea haipo. Tutakuja kuingia gharama mara mbili ya kuagiza mazao nje ya nchi badala ya leo kuweka ruzuku kwenye mbolea iweze kuwasaidia Watanzania. Lazima tuchukulie jambo hili kwamba ni jambo muhimu sana, na lazima tuone kwamba Watanzania hawa ambao leo tunaamini zaidi ya 60% tunawapeleka wapi? Tunawapeleka wapi, Mheshimiwa Mwenyekiti? Wakati tunazungumzia hiyo mbolea, lazima mjue pia kuna competition ya masoko. Hao wenzetu na wao hawajalala. Hawa majirani zetu Zambia, mfuko wa mbolea ni 65,000. Wale wanatoa wapi? Tanzania tunasubiri nini? Lazima tuone yale mambo mazuri ambayo wenzetu wanafanya, sio vibaya kuiga. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi.
Asante.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.